Hii ni Focus News.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametajwa kuwa miongoni mwa viongozi wakubwa ulimwenguni wanaokwepa kulipa kodi na hivyo kusababisha nchi zao kuwa katika hali ya umasikini. Nyaraka za Pandora zimebainisha kuwa viongozi wapatao 35 ulimwenguni kote na mabilionea kadhaa wanamiliki kampuni au akaunti za benki za nje ya nchi zao kukwepa kulipa kodi. Akaunti za benki zinazofunguliwa nje ya nchi mara nyingi hutumiwa ili kuhamisha pesa nyingi kisiri na kuficha utajiri wa kweli wa mtu. Kulingana na uchunguzi huo uliofanywa na Jumuiya ya Kimataifa ya Wanahabari wa Upelelezi ICIJ na timu ya vituo 150 vya habari pamoja na idhaa ya Kituruki ya DW, umegundua kuwa watu mashuhuri wapatao 330 ulimwenguni kote wanamiliki akaunti kama hizo za siri za nje ya nchi. Mawaziri wa fedha wa Pakistan, Uholanzi na Brazili na mawaziri wa zamani wa fedha wa Malta na Ufaransa pamoja na mkuu wa zamani wa shirika la fedha duniani Dominique Strauss-Kahn wote wanakwepa kodi kwa kupitia makampuni yaliyowekeza nje ya nchi zao. Kulingana na uchunguzi huo wa ICIJ, nyaraka za Pandora zinaonyesha kuwa watu wenye vyeo vya ngazi za juu ambao wangeweza kusaidia kukomesha mfumo huo wa kukwepa kodi, badala yake wananufaika nao. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa ICIJ Gerard Ryle, amesema kuwa kwa kutumia mfumo huo viongozi hao wakubwa wanahamisha mali kwenye kampuni za siri, na huku serikali zikishindwa kupunguza kasi ya mtiririko wa pesa haramu ulimwenguni ambao unatajirisha wahalifu na kuongeza umasikini katika mataifa duni. Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair, ambaye kwa miongo kadhaa amekuwa mstari wa mbele kukemea mtindo huo wa kukwepa kodi, pamoja na mke wake wametajwa katika nyaraka hizo kuwa waliweza kumiliki jengo lenye thamani ya euro milioni 7.6 wakati waliponunua kampuni inayowekeza nje ya nchi kutoka kwa familia ya waziri wa utalii wa Bahrain Zeid bin Rashid Al Zayan. Kwa kununua hisa za kampuni hiyo na sio nyumba yenyewe, Blair na mkewe Cherie walikwepa kulipa kodi ya nyumba ya takribani dola 400,000. Waziri Mkuu wa Cheki Andrej Babis, bilionea ambaye aliingia madarakani mnamo mwaka 2017 na ahadi ya kukabiliana na ufisadi, pia ametajwa katika nyaraka za Pandora. Babis hakutoa kauli yoyote hadi sasa kwa waandishi wa habari. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pia ametajwa kuwa anamiliki hisa katika kampuni iliyosajiliwa katika visiwa vya Virgin vya Uingereza. Naye Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan ametajwa kuwa mnamo mwaka 2011 alinunua majumba matatu ya ufukweni mwa bahari kwa jumla ya dola milioni 68 kupitia kampuni hizo zinazowekeza nje ya nchi, katika wakati ambapo raia wa Jordan wakiandamana kupinga ufisadi na ukosefu wa ajira nchini humo. Kwa upande wa Afrika, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na mama yake wametajwa kwenye nyaraka hizo kuwa wanamiliki akaunti za siri Panama. Aidha, ndugu zake watatu wanamiliki kampuni tano za nje ya nchi zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 30. Kenyatta na familia yake hawakujibu maombi ya kutoa maoni yao juu ya taarifa hizo. Nyaraka za Pandora zimedhihirishwa miaka mitano baada ya uchunguzi wa kihistoria wa nyaraka za Panama uliotikisa ulimwengu mnamo mwaka 2016. Uchunguzi huo ulisababisha wabunge katika mataifa kadhaa kupitisha sheria mpya na wanasiasa kadhaa wa ngazi za juu kujiuzulu, ikiwa ni pamoja na mawaziri wakuu wa Iceland na Pakistan. Hii ni Focus News. Nami ni Deo Kaji Makomba.
Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa ajili ya kupata habari wa chungu tele.